Kwa majina naitwa Mhandisi Musa Madirisha Kaswahili, kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Tuko katika eneo hili la Kiegea. Ikumbukwe kwamba tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020 daraja lililokuwepo katika eneo hili ambalo lilikuwa ni la chuma na la duara lenye kipenyo cha mita 11.8 lilibomoka kufuatia mvua kubwa zilizonyesha katika eneo hili na maeneo jirani. Hali hii ilisababisha eneo hili na barabara hii kujifunga. Kwa umuhimu wa tukio hili lililotokea na umuhimu wa barabara hii, serikali iliamua kuingia katika mpango wa dharura wa kutenga fedha haraka haraka ili kuanza kutekeleza mradi mpya ambao utatekeleza ujenzi wa daraja hili jipya la Kiegea. Mradi huu ulianza rasmi tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2020, ambapo mradi huu ulijengwa na mkandarasi mzalendo ambaye anaitwa CGI Contractors wa Morogoro chini ya usimamizi wa kitengo cha wahandisi washauri wa wakala ya barabara mkoa wa Morogoro ikishirikiana na TANROADS makao makuu. Mradi huu ulijumuisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa mita 25 na upana wa mita 12 na kina cha daraja kisichopungua mita 15. Lakini pia ilijumuisha maingilio ya barabara kwa maana ya approach roads zenye jumla ya kilomita 1 kwa maana ya mita 600 upande wa kuelekea Dodoma na mita 400 upande wa kuelekea Morogoro. Daraja hili limejengwa kwa viwango vya kimataifa kwa sababu limetumia teknolojia mpya ile iliyotumika hata kujenga flyover ya Ubungo ambayo inatumia taaluma na teknolojia ya kisasa kabisa. Kwa hiyo daraja hili ni daraja imara na madhubuti kwa ajili ya kusafirisha mizigo yote inayoweza kuidhinishwa na mizani yetu kupita katika barabara bila wasiwasi kwa sababu ya kiwango cha daraja hili. Daraja hili lilitumia jumla ya shilingi bilioni 6.9 ambapo mradi huu ulitekelezwa mpaka tarehe 28 mwezi Februari mwaka 2022. Kama tunavyoweza kuona, barabara hii inatumika kwa asilimia 100, lakini pia kila kitu kiko tayari, alama za kuongozea magari zilizochorwa katika tabaka la lami na alama zinazoongoza na kutoa taarifa eneo la daraja na ukomo wa spidi zote zipo tayari. Kwa hiyo daraja hili limekamilika kwa asilimia 100. Nipende tu kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutenga fedha na kuleta ili miradi kama hii ya kimkakati iweze kutekelezwa na kuendelea kufungua shughuli za kiuchumi za nchi na kwa mwananchi mmoja mmoja, ambapo tumeona kazi nyingi zimefanyika. Barabara hii pekee kwa umuhimu wake kama kiunganishi cha mikoa mbalimbali na nchi jirani, kwa mkoa wa Morogoro inatumia takribani asilimia 17 ya bajeti yote inayotengwa katika mkoa huu wa Morogoro. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro na maeneo yote ambapo barabara hii inapita na maeneo mengine, tuendelee kuilinda miundombinu hii iliyotengenezwa kwa gharama kubwa.